محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. موانع tuhjibuka عن الله والهداية. Maudhui ya khutba yetu ya leo itahusiana na vizuizi ambayo vinakuzuia wewe na mimi tusiweze kuongoka na tusiwe na msimamo katika hii dini, na zinatufanya sisi tuwe mbali na Mola wetu. Uongofu ulionaye wewe na mimi ndo rasilimali yako, tikiti yako ya kuingia peponi ni uongofu ambaye tumezichagua sisi, ambaye hao wasiokuwa Waislamu wanaitwa makafiri kwa sababu wamekataa uongofu. Mimi na wewe, hii ni nafasi yetu ya dhahabu. Sasa kuna baadhi ya vitu ambaye vinatuzuia tusiweze kuifikia hiyo uongofu. Ndio unaona mara 17 katika swala za faradhi tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka. Tunamwambia Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqim, e Mola wetu tuongoze katika njia iliyonyooka. Na hii njia iliyonyooka wanakubaliana wanazuoni haipatikani ila ndani ya Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni wametafsiri hidaya, uongofu, tafsiri mbili. Wakasema kwamba kuna alhidayatu alirshad, addilalatu walirshad, walhidayatu at-tawfiq walqulub. Kuna uongofu ya mtu kumuongoza mtu katika njia iliyonyooka, ama mtu kuijua ile njia iliyonyooka. Yaani mtu kujua hii ndo njia ya sawa, hiyo ni aina ya uongofu. Leo Waislamu wangapi wamesoma dini na mpaka leo hawajaijua njia ya sawa ni gani? Mpaka leo. Alafu kuifuata hiyo njia yenyewe baada ya kuijua. Ukishajua kwamba hii ndo Qur'an, hii ndo sheria, hii ndo sunna, hii ndo haki, kuifata sasa hiyo njia yataka taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wangapi leo ambao wanaijua haki na mpaka leo wameshindwa kuifata haki yenyewe, wameshindwa kusimama na haki yenyewe? Sasa hii maudhui ni maudhui refu sana. Wanazuoni wamezitaja hizi vizuizi, ziko zaidi, ziko nyingi sana, kama alivyotaja Imam Ibn Kathir kwenye kitabu chake Al-Bidaya wan Nihaya, na kama vile vile alivyotaja Imam Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa liman sa'ala an dawa'i Shafi. Wameeleza nyingi hizi vizuizi ambayo vinamzuia Muislamu asiweze kuongoka, na vinahatarisha mpaka uhusiano wake na Mungu wake, na vinahatarisha mpaka pepo yako, na labda we hujui, we unaenda tu. Kizuizi cha kwanza ambaye inakuzuia wewe na mimi tusiweze kuongoka ni alkibru, ni kibri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezea nini maana ya kibri, akasema alkibru batarul haq wa ghamtu nnas. Kibri ni kuikataa haki na kuwadharau watu. Kuikataa haki maana yake anaambiwa hii ndo sheria ya Mungu, anaikataa. Anaambiwa hii ndo sunna za Bwana Mtume, anaikataa. Anaambiwa kwamba hii ndo haki, anaikataa. Kuikataa haki Ni miongoni mwa aina za kibri. Wa ghamtu nnas, na kibri vile vile ni kuwadharau watu. Anawaona watu wote hawa wamepotea, yeye ndo ambaye ameongoka, watu wote hawa hawajui kitu. Anawadharau imma kwa sababu ya kabila yake, imma kwa sababu ya rangi yake, au kwa sababu ya cheo chake kazini, au kwa sababu ya utajiri wake. Anaona watu wote hawa ni watu wajinga tu. Unajua hili dhambi la kibri ni katika madhambi makubwa ambayo itawapeleka Waislamu wengi motoni. Na hii dhambi ya kibri imebeba madhambi mengine mabaya ndani yake. Ni dhambi kubwa ambayo imebeba madhambi mengine makubwa ndani yake. Imebeba dhambi ya kujiona, al-ujub, ijabu al-mar'i binafsihi, anajiona kwamba yeye ndo bora, watu wengine wote hawa ni nyasi tu, yeye ndo mti, wanajua nini hawa watu? Imebeba dhambi hili, dhambi la kibri ya mtu kujionyesha onesha mbele ya watu, hafanyi jambo ila kujionyesha, ria. Hata akimsaidia mtu ulimwengu mzima itajua. Imebeba dhambi ya mtu kupenda sana kusifiwa mbele ya watu, anapenda sana kutajwa, anapenda sana kusifiwa mambo aliyofanya. Ndio unaona hili dhambi la kibri itawapeleka Waislamu wengi sana motoni. Mtume sallam anasema sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibr, hatoingia peponi mtu yoyote ambaye ana chembe cha kibri kwenye kifua chake. Chembe Waingereza wanaitafsiri wanasema ni atom. Atom ni kitu ambacho huwezi kuiona kwa macho ya kawaida mpaka utumie microscope, namna ilivyokuwa ndogo ndio uweze kuiona. Sasa ukiwa na kibri kwenye kifua chako ndogo kiasi ambacho haionekani ila kwa microscope kwenye kifua chako, Mtume anasema huwezi kuingia peponi, hauwezi kuonja harufu ya pepo. Na ndio unaona hii kibri imebeba alama nyingi: mtu kupenda kujiona, mtu kupenda kusifiwa, mtu kutaka kujionesha kila wakati, mtu anapenda sana kuwadharau watu. Hii ni katika alama ya kibri. Wanasema miongoni mwa alama ya kibri ni mtu anapotoa rai kuwashauri watu, hakubali ushauri wa watu. Yeye akishatoa rai yake anataka watu wachukue, wakipenda wasipende, wameridhia wakuridhia, yeye ndo rai yake ndo final. Manake katika alama za kibri ni mtu anapenda sana yeye hawatolei watu salamu. Hii ni katika alama ya kibri. Yeye ndo anataka kuwatolea, anataka atolewe yeye salamu, hasatan watu ambaye wana vyeo vyao, ni watu ambaye Mungu amewapa utajiri. Anasema jamani, mimi nitawatoleaje salamu hawa? Wao ndo ambao wanafaa kunitolea mimi. Kumbe hajui bana. Ndio unaona wewe kama Muislamu unapoona hii maradhi ya kibri imeanza kuingia ndani ya moyo wako, unaanza kuwadharau dharau watu, unaanza kujionaona wewe ndo bora kuliko watu wote, unapenda sana kusifiwa, utaki kuwatolea watu salamu, basi yafanye baadhi ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nenda ukamsomee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa kiumbe bora katika dunia hii, khairu khalqillah. Hakuna kiumbe aliyokuwa bora katika hii dunia kama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa ni mtu mutawadhi, alikuwa ni mtu mnyenyekevu, anacheka na watu, anaingiliana na watu, anawasalimia watu, anabashasha na watu, anakaa katikati ya mafukara. Mtume alikuwa akipenda sana kukaa katikati ya masakini. Hata maswahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, tunakuona kila mara unapenda kukaa katikati hawa watu walalahoi hawa. Mtume anawajibu anasema, vipi nitajua hali zao mbaya ikiwa sikusikia harufu yao mbaya? Mtume alikuwa anampa mtu mkono, Mtume haitoi hiyo mkono mpaka huyo mtu aitoe. Huyu ndo khairu khalqillah, kiumbe bora. Wewe hata ukiwa tajiri katika hii dunia, mali yote ya dunia unaye wewe, hauwezi kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe leo ukiwa ni mtu una cheo kubwa sana hapa duniani, pamoja na cheo yako ulichonacho hauwezi kuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo nenda ukamsomee Mtume, huyu ndo kiumbe bora. Alafu ya pili, Nenda ukawasomee maswahaba ridwanullah alaihim, upate kujua hawa watu walikuwa ni watu aina gani hawa maswahaba ambaye walikuwa wanatembea katika ardhi hii wakiwa hai na wameshabashiriwa pepo. Huyu ni mtu wa peponi huyu. Mtume anasema Abu Bakar fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Talha fil janna wa Ali fil janna wa Sa'd fil janna wa Sa'id fil janna. Hawa ni watu wa peponi wanatembea katika ardhi, lakini hakuna siku wamewahi kumdharau mtu wala wakajiona kwamba bana, mimi nishaingia peponi alhamdulillah, watu wengine wote ni nyasi tu. Hawajawahi kumdharau mtu. Kwa hivyo nenda ukawasomea hawa maswahaba ni watu aina gani, ndio utapata kujua wewe ni kitu gani wewe. Kisha la tatu, ukiona kiburi imeanza kuingia kwenye kifua chako, unaanza kuwadharau watu kwa sababu labda ya rangi yako, labda ya kabila yako, labda ya cheo chako, nenda ukajisomee wewe mwenyewe asili yako ni kitu gani. Wewe ni nini wewe? Wewe ni kitu gani? Ndio Imamu Shaukani alipotafsiri aya katika surati katika ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara. Mwenyezi Mungu anasema ameangamia binadamu, amelaaniwa binadamu kwa kukataa kufuata maamrisho ya Mola wake. Mwenyezi Mungu anauliza, jamani, ni nini hasa kubwa kilichotumiwa kuumbiwa nacho huyu binadamu hata kikamfanya awe na kibri katika dunia hii, kukataa kufuata maamrisho ya Mola wake? Mwenyezi Mungu anajibu moja kwa moja, anasema huyu binadamu min nutfatin, tumemuumba kwa tone la manii. Anasema Imam Ibn Kathir, tumemuumba binadamu kwa maji machafu. Maji machafu maana yake si kwamba manii ni najis. Manii sio najis, na lau manii ingelikuwa najis, sisi sote hapa tutakuwa najis. Lakini hii manii ukiiona kwenye nguo yako au kwenye mwili wako, hata harufu yake haipendezi, utaifutilia mbali haraka haraka. Sasa Imamu Shaukani alipofika hapa min nutfatin, alitamka maneno ambayo iliandikwa kwa wino ya dhahabu, akasema fakaifa yatakabbar man kharaja min makhraji albauli marratayn, vipi mtu anafika kuwa na kibri, mtu ambaye amepitia na kutokea kwenye sehemu inayopitia mkojo mara mbili. Sisi sote hapa tulipitia na kutokea kwenye sehemu inayopitia mkojo mara mbili, sehemu ya baba alipokuwa anapachika mimba na sehemu ya mama alipokuwa anazaa. Ndio unaona tumepita mahali pachafu sana. Ndio unaona wewe binadamu unapokaa masaa 24 bila kujimwagia maji, huogi, mwili wako unaanza kutoa harufu mbaya, unaanza kunuka. Ndio mtu anajifakhiri, mimi bwana, mimi. Wewe ni nini wewe? Wewe ni manii tu. Hata kuna mmoja anamtania mwenzie, anamwambia wewe manii njoo hapa, manii njoo hapa. Anamwambia sasa matani gani ya manii tena haya? Anamwambia kwa ni urongo bwana. Sisi so asili yetu ni manii tu, maji machafu. Unatakabari kitu gani? Unatakabari nini? Ndio unaona unapoanza kuonaona kibri inaingia katika kifua chako, tahadhari, itakupeleka motoni. Mtume anasema hii kibri yako itakupeleka motoni. Ndio unamuona Mtume sallam alikuwa akishona viatu vyake mwenyewe, anashona nguo yake mwenyewe, anafagia. Mtume anaingia jikoni anakatakata. Si kwamba Mtume anaonesha udhalili na maisha ya umaskini kwamba anafadhilisha hayo, hapana. Wanasema wanazuoni kwa sababu alikuwa anaitia adabu nafsi yake isije ikaingiwa na kibri akaanza kuwadharau watu. Ndio wanasema wanazuoni, unapoona kibri inaingia ingia kwenye kifua chako, chukua kifagio, nenda ukafagie boma, itie adabu. Ukiona kibri inaanza kuingia kwenye kifua chako, chukua brush na sabuni, nenda ukaoshe choo. Si aibu hiyo, itie adabu hii. Kama unavyomuona ule mchezaji mmoja katika nchi ya Senegal, tunaiona kwenye gazeti ya Nation, amecheza World Cup juzi, analipwa pesa nyingi sana katika nchi ya Uingereza, akatoka amekwenda Ujerumani, sijui ni Muislamu huyu. Kila siku ya Ijumaa anakwenda msikitini saa 4 asubuhi, anakwenda kuosha choo. Multi-billionaire huyu. Anaulizwa kwenye mitandao, Kwa nini unafanya hivi na wewe ni mtu Mungu amekupa utajiri wote? Akasema nafanya hivi kwa sababu nisije nikaingiwa na kibri katika kifua changu. Kwa hivyo kibri ni mmoja katika mambo ambayo imewazuia watu wengi wasiweze kuongoka na imewaweka mbali wengi na Mola wao, na wao hawaoni, wanaenda tu. Jambo la pili ambaye leo imewafanya Waislamu wengi wasiweze kuongoka ni ittiba'ul hawa, ni kufata matamanio ya nafsi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, araaita man ittakhadha ilahahu hawa, umewahi kumuona yule ambaye anayeifanya matamanio ya nafsi yake ndo Mungu wake? Namna matamanio ya nafsi yake inavyotaka ndio yeye anakwenda tu. Matamanio ya nafsi yake ndio imekuwa Mungu wake. Inamwambia kakeshe mahali fulani katika mambo ya haramu, anakwenda tu. Kalale mahali fulani, kamuibie fulani, kamfanyie khiana fulani, yeye anakwenda tu. Matamanio ya nafsi yake ndio imekuwa ni Mungu wake. Unajua kuna baadhi ya Waislamu wanafikiri starehe zote inapatikana katika mambo ya haramu. Wewe ukitaka kustarehe hapa duniani, ingia katika mambo ya haramu, utapata starehe zote. Kumbe wallahi sivyo. Starehe zote inapatikana katika taa ya Mwenyezi Mungu. Ndio Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika Fatawa al-Kubra anasema, inna fi dunya jannatun man lam yadkhuluha fi dunya lam yadkhuluha fi al-akhirah. Hii dunia ina pepo yake hii. Yeyote ambaye hatoingia kwenye pepo ya dunia, vile vile hatoingia katika pepo ya akhirah. Janna gani hii? Anasema wa hiya jannatu ta'ati llah wa istiqamatu lidinillah, naye ni pepo ya mtu kutii amri ya Mola wake, na ni pepo ya mtu kuwa na msimamo katika dini yake, hayumbi yumbi, hababaishi na watu, anasimama na dini. Kwa hivyo hakuna raha kama mtu kutii amri ya Mola wake jamani. Ndio Mtume anamwambia Bilal, ya Bilal arihna, arihna biha, tustareheshe ya Bilal. Maana yake adhini, qimu sala, tuingie ndani ya raha. Swala ni raha. Mtu kustarehe na mke wake wa halali ni raha. Mtu kula halali yake na jasho yake ni raha. Lakini wewe leo unatumia vitu vya haramu, unafikiri kwamba raha yote iko huko, na inakupoteza wewe, inakufanya unashindwa kuwa na msimamo katika hii dini, na wewe unakwenda tu wala huoni kwamba inakuweka mbali na Mungu wako na inahatarisha mpaka pepo yako. Wako wapi wale ambao wanaokunywa pombe jamani? Leo ni miaka mingapi umekunywa pombe wewe? Hauoni kwamba hii pombe inakuweka mbali na Mungu wako? Inakufanya usiamke salati alfajri, inakufanya usisome Qur'an, unashindwa kuamka tahajjud, unashindwa kuswali, kufunga saumu za sunna. Wako wapi wale ambao wanaotafuna miraa? Hii miraa yako umeitafuna miaka mingapi? Inakuweka mbali na Mungu wako jamani, inazorotesha afya yako, inakufanya usimkaribie Mola wako, inahatarisha mpaka pepo yako, na wewe unakwenda tu, unakwenda tu wala huoni. Wako wapi wale ambao wanaojihusisha na mambo ya riba? Mtu anatangaza vita na Mola wake, alafu anatarajia katika dunia hii atakuwa na maisha ya raha. Haiwezekani. Wewe unatangaza vita na Mungu kupitia kwa biashara na njia za riba, alafu utarajie kwamba utapata raha katika dunia hii. La hasha, unajidanganya, ni Muislamu. Wako wapi wale ambao wanajihusisha na mambo ya kamari? Anacheza kamari usiku mchana kutwa, anaondoa baraka katika riziki yake, katika maisha yake, na haoni kwamba hichi kitu kinamweka mbali na Mungu wake, inamdhoofisha sasa, na yeye anaenda tu. Wako wapi wale ambao wanaozini? Umezini miaka mingapi wewe? Hizi nao huoni kwamba inakuweka mbali na Mungu wako jamani? Inakuondolea raha, inakuondolea afya, inakupa mambo mabaya katika maisha yako, na mwisho wake itakuletea maradhi, na wewe unaenda tu. Ndio unaona takwimu inaonesha malasafu shadid, vijana wengi leo katika Waislamu na wazee wao na wanawake zao wanakufa katika hali mbaya sana. Watu wanakufa katika hali ya kusikitisha kwa kweli. Na waulize hawa watu ambao wanaosha maiti katika mtaa wa Pangani, katika makaburi ya Kariakoo, Lang'ata, South C. Kawaulize wale ambao wanaosha maiti, watakwambia namna Waislamu wanavyokufa. Wanakufa katika hali ya kusikitisha kwa kweli. Mtu anakufa na miraa imejaa ndani ya mdomo wake.
Mtu anakufa huku ananuka bangi, alikuwa anavuta bangi, ile bangi ikailipua moyo wake. Mtu anakufa na huku ananuka pombe. Mwingine amekufa na kondom imejaa ndani ya mfuko wake. Unajua sisi hatuwezi kumhukumu mtu kwa kweli, hukumu inabaki katika mikono yake Mwenyezi Mungu. Hata ukimuona mtu amekufa katika hali gani, wewe una haki ya kusema huyu ni mtu wa motoni, si kazi yako hiyo. Alokosewa hapa ni Mwenyezi Mungu, na wewe una haki ya kuingilia. Lakini tunaona alama za mwisho mbaya kwa baadhi ya mandugu zetu Waislamu. Hizi zinaitwa alamat su'il khatima, alama za mwisho mbaya. Ya laiti mtu angelikufa katika sijda, mtu angelikufa huku anasoma Qur'an, angelikufa huku anahirimia Makka katika ibada ya umra ama ibada ya hajj na mengineyo katika toa. Wallahi hizi ni alama za mwisho mwema, lakini hizi ni vitu ambavyo vinasikitisha kwa kweli. Ndio unaona wewe unapoona matamanio ya nafsi yako inaanza kukudhibiti, inakumiliki wewe, unafuata tu. Mambo ya kufanywa ni mambo matatu. Jambo la kwanza, wanasema wanazuoni, iboreshe swala yako, na hasatan lazimisha safu ya mbele katika swala zote tano. Wema waliotangulia walipoona nafsi zao inaanza kuwaamrisha maovu na inakuwa inawazidi nguvu, wakawa wanalazimisha safi al-awwal. Swala, Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Hii swala lao itaswaliwa sawa sawa na nguzo zake na khushuu yake na taratibu zake na masharti yake, itamzuia huyu mwenye kuswali kutokana na machafu na maovu ambayo unaona watu wanafanya kule nje. Ndio unapoona wewe unaswali na bado kuna maovu unayafanya huku nje, jiulize, nimekosea wapi katika swala yangu? Kwa sababu hii swala ina siri kubwa sana. Hakikisha kwamba swala zote tano unaswali msikitini kwa jamaa na unaiwahi takbiratul ihram, na ikiwezekana unapatikana katika safu ya mbele. Hii ni moja katika njia ya kuipiga matamanio ya nafsi yako vita. Kisha anaelezea Ibn al-Qayyim kwamba miongoni mwa njia ya kuipiga nafsi yako vita unapoona matamanio ya nafsi yako imekuzidi nguvu, ni wewe kutumia uchaji Mungu. Muogope Mungu, muogope Mungu upate kujua Mungu anakuona na Mungu anayaona yote haya na malaika wanayarekodi. Ndio unaona hii mazingara ambayo tuko ndani yake, dunia ya sasa, kila kitu ni huru, pesa zako tu, chochote unachotaka cha haramu kiko wazi. Madanguro yamejaa hapa kila mahali, yako wazi. Ukitaka kufanya chochote cha haramu iko wazi. Sasa kama si uchaji Mungu, ni nini nyingine ambayo itakuzuia wewe usiingie katika mambo ya haramu? Ndio unaona sisi wengine mpaka leo tunakuja msikitini, tunaswali, tunajitahidi kadri ya uwezo kula halali, tunainamisha macho tunapotembea barabarani kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Lakini lau kama si uchaji Mungu, sisi mazingara haya iko huru jamani. Tena sehemu za siri ni nyingi tu. Alafu jambo la tatu, unapoona matamanio ya nafsi yako imekuzidi nguvu, tumia akili yako ya kibinadamu. Mungu amekupa akili jamani. Wewe si kama kuku, kuku ndo hana akili. Mungu amekupa akili, itumie akili yako. Si wewe kila kitu ambacho inakuja katika mawazo yako wewe unafuata tu. Tumia uchaji Mungu wako na utumie akili yako kuipiga vita mambo ambayo yanakuja katika maisha yako. Unajua sheitani hana uwezo wa kukutoa wewe ndani ya nyumba akakuvuta akakupeleka ndani ya baa, hiyo uwezo hana. Ama akakupeleka katika barza ya miraa, hiyo uwezo hana. Sheitani hana uwezo wa kukuzuia wewe ndani ya nyumba yako kwamba usitoke kwenda kuswali msikitini, hiyo uwezo hana. Sheitani hana uwezo wa kumtoa mwanamke wa Kiislamu ndani ya nyumba yake akiwa uchi, hiyo uwezo hana. Uwezo ambaye sheitani anayo, ananongoneza tu baadhi ya maneno katika masikio yako, basi anakuambia kafanya matendo fulani, kafanya matendo fulani, alafu nafsi yako sasa, inna nafsa la ammaratun bisu, inaanza kuzunguka zunguka, inarudia rudia ile, inakushawishi mpaka mwisho unajikuta umetumbukia katika ile maasi. Sasa unapoona mawazo mabaya imekuijia, tumia vitu viwili.
Ya kwanza, tumia uchaji Mungu. Siwezi kufanya haya kwa sababu Mungu amekataza na Mungu ananiona na inarekodiwa na malaika. Na ya pili, mimi siwezi kuyafanya haya, itanisaidia nini mimi? Anakuambia nenda ukakesha kwenye disco, kakesha kwenye miraa, kakesha katika pombe, katika ulevi, kafanye kadha wa kadha. Tumia akili yako, wallahi mimi siwezi kuyafanya haya, Mungu ameyakataza. Na wengi ambayo waliyafanya haya mwisho wake ulikuwa ni mbaya. Haijakuwa ni funzo kwenu nyinyi jamani? Jambo la tatu ambayo imewafanya Waislamu wengi wasiweze kuongoka na wawe mbali na Mola wao ni adamu wujudu tauhidul khalis dakhilaka ay fi qalbika, ni kukosekana tauhid iliyokuwa khalis kwa ajili ya Mungu peke yake ndani ya maisha yako au ndani ya moyo wako. At-tauhidu awalan ya ikhwata al-iman, tauhid ndo jambo la mwanzo ambaye Muislamu anapaswa kuijua kabla ya kila kitu, naye ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Ndio Muhammad ibn Abdul Wahhab alipotafsiri neno tauhid akasema huwa ifradullahi bil ibada, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa ibada zote, ni kumpwekeshea Mwenyezi Mungu ibada zote. Ibada yote ambayo unayafanya wewe unafanya kwa ajili ya Mungu. Umekuja kuswali hapa leo, umekuja kuswali kwa ajili ya Mungu, usiwe na nia nyingine. Unapoomba dua unamuomba Mungu, unapotoa shukurani unamshukuru Mungu, unapotaka usaidizi unamtaka usaidizi Mwenyezi Mungu, unapotegemea mtegemee Mungu. Ibada zote ambazo unazifanya wewe unazifanya kwa ajili ya Mungu, na hii ndio maana ya la ilaha illa Allah. Hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Na ndio unaona kinyume cha tauhid ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ni shirk. Na leo vumbi ya ushirikina imetugusa wengi kwa hakika Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hawa Waislamu nani aliyeumba mbingu na ardhi, watakwambia ni Allah. Mwenyezi Mungu anasema wala tajidu aktharahum yu'minuna billahi wal yawmil akhir illa wa hum mushrikun. Hutowapata hawa Waislamu waliokuwa wengi hawa ambayo wanadai wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, isipokuwa wao ni washirikina wakubwa. Kuna watu miongoni mwetu hapa wana waganga wao na wachawi wao, hawaishi ila kwa wao. Kuna watu kila siku wanakwenda kwa wapiga ramli, wanavaa hirizi, wanawavisha watoto wao na wao wenyewe wameivaa katika manyumba zao, imefunikwa baadhi za aya za Qur'an ikidaiwa kwamba hii inailinda nyumba. Hizi ni miongoni mwa ushirikina ambayo Waislamu wengi wanayafanya. Na leo Waislamu tumefika mahali pabaya kiasi ambacho baadhi ya Waislamu wanakwenda mpaka kanisani kuombewa matatizo yeye na mume wake, matatizo ya kiafya, matatizo ambayo alikuwa anafaa kusomewa Qur'an, anaona hii dini haina suluhisho isipokuwa mpaka nimfate mtu ambaye si Muislamu ndo aniombee mimi. Huyo pasta mwenyewe anataka kuombewa, yeye atakuombea vipi wewe? Yeye anataka kuombewa. Kwani hii dini haina suluhisho matatizo yetu Waislamu? Hatuna Qur'an, hatuna sunna, hatuna mashehe, hatuna viongozi, hatuna wazee wenye hikma. Haina utatuzi. Maana yake hii dini haina subra. Hakuna mtu kusubiri jamani. Wewe unajaribiwa na mtihani mdogo, bali ya kusubiri sasa unakwenda kumaasi Mwenyezi Mungu na maasi iliyokuwa mbaya zaidi kuliko zote ambayo ni ushirikina. Na wakati mwingine wewe, hasatan wanawake zetu hawa, usiku na mchana, illa man rahim Allah, wanafunga masafari katika manyumba za hawa watu, waganga na wachawi na wapiga ramli na mapasta, wanaingia wakitoka, wanaingia wakitoka, wakifikiri kwamba wanakwenda kutafuta suluhisho, kumbe sasa ndo wanakwenda kufungua uwanja wa matatizo katika maisha yao. Unajua wewe unapokwenda kwa mganga ama kwa mchawi, una matatizo ya kusomewa Qur'an, una matatizo ya ruqya, unayo jini, unayo umefanyiwa ain ama hasad ama sihir. Huyu mchawi hawezi kukutibu wewe 100% ukapona. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukipona wewe atakula wapi? Biashara yake itaanguka. Kwa hivyo matatizo yako ataituliza tu, wewe utajiona umerudi sawa, baada ya muda inajirudia, unarudi kwake yeye, maslahi yake ibaki salama. Na ikiwa utakwenda kwake yeye, wewe huna matatizo ya ruqya, wewe huna jini wala ain wala sihir wala hujafanyiwa hasad, Matatizo yako inatakana ukatibiwe hospitalini. Huyu mchawi, huyu pasta, huyu mpiga ramli atasababisha matatizo katika maisha yako. Atakutumia jini, atakufanyia uchawi ili kila mara urudi kwake yeye, maslahi yake ibaki salama. Ndio unaona Mtume sallam akaharamisha mtu kwenda kwa hawa watu. Kwa hivyo mambo ya ushirikina haya itawapeleka Waislamu wengi pabaya, na wengi wanajipeleka mzima mzima tu. Kwa hivyo tauhid ikikosekana katika maisha yako, ndio unaona wewe unapomuoa mwanamke unamuingiza katika nyumba, elimu ya kwanza ambayo unafaa kumfundisha ni tauhid. Mwambie hakuna kitu itakufika wewe mpaka Mungu ametaka. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, na ikiwa itakufika hakuna ambaye anaweza kuyaondoa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na kwamba lazima tutafute matibabu, pamoja tutafute matibabu ya kisheria, kufanyiwa ruqya na matibabu ya hospitali, lakini hakuna ambaye anaweza kuyaondoa isipokuwa Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Mwenyezi Mungu akikutia madhara katika maisha yako, hakuna ambaye anaweza kuyaondoa madhara hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Upate kujua hiyo. Kwa hivyo na upate kujua hii dini na subra, kuna njia mbadala. Usikate tamaa, usivunjike moyo, usichukue sheria mkononi ya kwenda kujiua. Kama baadhi ya watu wanaopitia mtihani, anaona ni bora nife, haina haja ya kuishi, akifikiri kwamba kujiua kwake ndo suluhisho matatizo yake. Kumbe sasa ndo amefungua mlango wa motoni. Unajua sisi Waislamu hatusemi unapomwona mtu amekufa katika hali fulani ni mtu wa motoni, eh? Mpaka Mtume ashasema sallallahu alaihi wasallam, ukimwona mtu amekufa katika hali fulani, huyu ni mtu wa motoni. Mtume ametaja alama za watu wengi. Miongoni mwa hao watu, ukimwona mtu amejiua, ima kwa kujitia kitanzi au amejichoma akajiua na kisu na panga akameza sumu, Mtume anasema huyu ni mtu wa motoni moja kwa moja. Hiyo sio suluhisho. Ndio dini yetu imeweka suluhisho ya kila jambo. Miongoni mwa mambo ambaye imetuweka mbali na dini yetu Waislamu, tusiweze kuongoka na tusiweze kuwa na msimamo, na imetufanya tuwe mbali na Mwenyezi Mungu, ni marafiki wabaya. Mani'u suhba, qurana asu, marafiki wabaya. Hakuna jambo la hatari kama mtu kuwa na rafiki mbaya. Wewe kama Muislamu hujakatazwa kuwa na rafiki. Chagua rafiki, lakini rafiki yako ni rafiki mzuri. Hata masahaba walikuwa na marafiki, Mtume alikuwa na marafiki. Angalia rafiki yako anakupeleka wapi, anakuambia nini, anakupa mawazo gani. Leo kuna baadhi ya watu Mungu amewaumba na akili na macho, lakini wanashindwa kutumia akili yao, wanashindwa kutumia macho yao, wanatumia akili za watu wengine. Mtu anakuambia twende bwana, wewe unaenda tu, gharama yote juu yangu, usiwe na wasiwasi bwana, usiku kucha, na wewe unaenda kana kwamba huna macho, huna akili. Marafiki. Na leo ukitaka kumjua mtu, haina haja ya kumwekea makachero wamchunguze ma CCTV. Wewe angalia rafiki yake ni nani huyu, inakutosha wewe kumjua huyu ni mtu aina gani. Wewe leo hauwezi kudai kwamba wewe ni mtu mzuri na marafiki zako ni watu wavuta bangi, marastafari, watu wenye kukesha katika maasi, matari kuswala. Utakuwaje mtu mzuri wewe? Chagua rafiki. Na wallahi muulize mtu yoyote ambaye sasa hivi amefitiniwa, ametiwa ndani ya mtihani wa baadhi ya uraibu, muulize yule anayekunywa pombe alianzaanza vipi kunywa pombe, atakwambia ni rafiki yangu ndo aliniingiza. Muulize mtafuna miraa alianza kutafuna vipi miraa, atakwambia ni rafiki yangu ndo aliniingiza. Muulize mcheza kamari, mwenye kujisha na mambo ya riba, mambo ya mziki ya disco na mengineo, ni rafiki. Kwa hivyo chunga sana rafiki ambao unayefuatana naye. Mtume anasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Chunga mtu yuko ndani ya dini ya rafiki yake, na angalie mmoja wenu rafiki yako anakupeleka wapi. Huyu rafiki namna unavyoshirikiana naye hapa duniani katika kumaasi Mungu, ndo namna mtakavyokwenda kushirikiana ndani ya moto wa Jahannam katika adhabu. Mwenyezi Mungu anasema wa innahum fil adhabi mushtarikun, watashirikiana ndani ya adhabu. Lakini rafiki mwema siku ya Kiyama atakapoingiza peponi, Mtume anasema atakapoingizwa peponi atamuuliza Mwenyezi Mungu, rafiki yangu iko wapi? Allah, fulani bin fulani, tulikuwa tunaswali naye msikitini, tunakaa naye katika sehemu ya kheri, tunakumbushana mambo ya kheri, yuko wapi huyu?
Mwenyezi Mungu atamwambia huyu alipelekwa motoni. Rafiki atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nakuomba mtoe rafiki yangu motoni. Basi Mwenyezi Mungu atamwambia nenda ukawaambie malaika wamtoe ndani ya moto rafiki, na utatolewa ndani ya moto kwa sababu ya rafiki yako mwema. Ndio unaona ametaja, nimalizie hapa, ametaja Imam Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya kisa cha ajabu sana ambayo ilitokea wakati wa mwanzo mtume akipewa utume. Ndio mtume anaanza kupewa utume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mzee mmoja ambaye alikuwa ni mtunga mashairi, anatunga mashairi yeye, anaandika mwenyewe alafu anawaimbia watu. Alikuwa na wafuasi wengi sana. Unajua leo ukitaka kuwa na wafuasi, wewe kuwa mwanamuziki tu, tunga mashairi, imba imba mambo ya nyimbo nyimbo haya, utapata wafuasi wengi sana. Basi huyu bwana alikuwa akitunga mashairi mwenyewe na anawaimbia watu, kwa hivyo alikuwa na wafuasi wengi. Akapata habari kuna bwana mmoja anajiita Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejitokeza, anadai kwamba yeye ni mtume. Akaanza kufuatilia habari za mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anafundisha nini? Imani yake ni nini? Anaamini kitu gani? Anawaambia watu nini? Anahalalisha nini? Anaharamisha nini? Akafuatilia. Baada ya muda akawaita wale wafuasi wake wote, ni watu wengi sana. Akawaambia, jamani, mimi nimeamua kuwa Muislamu na naenda mahali Mtume Muhammad yupo nipige shahada. Sasa angalieni marafiki wabaya, ndugu Muislamu. Hawa marafiki wakaona huyu jamaa akisilimu hapa watu wote wataslimu, kwa sababu huyu ni mtu mashuhuri. Ndio unaona mtu yeyote mashuhuri duniani akisilimu hawezi kuangaziwa kwenye media, kwa sababu anahofia watu watataka kujua Uislamu ni dini gani. Hata akasilimu, mfano kiongozi wa nchi ama mfalme ama kiongozi wa jamii, hawezi kuonesha hiyo. Ndio hao walihofia hiyo, wakaanza kumshawishi, wakamwambia, we mzee, unakwenda kusilimu na huyu Muhammad, anna Muhammadan yaqul inna dinahu khairun min dini alajdad. Muhammad anasema dini yake ni bora kuliko dini ya babu zetu. Huyu mzee akawaambia, ni kweli bwana, dini ya Muhammad ni bora kuliko dini ya babu zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu babu zetu walikuwa wanatengeza sanamu kwa mikono yao wenyewe, alafu wanasema hii ni Mungu. Na hii dini yetu naye imejaa kila aina ya dhulma na khiana na maovu na machafu. Kweli Muhammad ameyakataza yote haya. Wakamwambia, na huyu Muhammad ameharamisha pombe. Unajua hii mambo ya mashairi na miziki haiendi ile kwa pombe. Akawaambia ni kweli, pombe inamdhalilisha mwanamume, inamvua nguo, inamdhalilisha, inamwaibisha, anatoa siri yake, anaifilisi mali yake. Pombe si kitu kizuri. Wakamwambia na Muhammad ameharamisha zinaa. Akawaambia kwa kweli mimi nishakuwa mtu mzima bwana, sihitaji zinaa sasa hivi, lakini zinaa kwa kweli ni kitu kibaya, kwa sababu leo unamkuta mtu anazina na binti za watu, dada za watu, mama za watu, wake za watu, lakini ye mwenyewe hayuko watu wake wa nyumbani waziniwe. Anazini na binti ya mtu, lakini leo binti yake ataziniwa, yuko tayari kumfanya mtu chochote. Sasa iko wapi uadilifu? Hii ni kitu kibaya hichi. Sasa walipoona huyu mzee amewazidi kwa hoja, hapa ndo hatari ya mtu kuwa na rafiki mbaya jamani. Wakamwambia huyu mzee, tupe dakika chache. Wakajikusanya wote, wakapitisha kwa kauli moja, kila mtu mmoja katika jamii yetu hii alete ngamia mmoja. Basi huwezi kuamini, walikusanya ngamia 100. Wakamletea huyu mzee, wakamwambia sasa chagua baina ya dini ya Muhammad na zawadi ya ngamia 100. Chukua hii zawadi uachane na mambo ya Muhammad, na ukichagua Muhammad basi hii zawadi hatukupatii. Akawaambia hadha huwa rai, sasa ndio mmekuja na rai ya sawa. Faathara alhayata ad-dunya, huyu bwana akaamua kuchagua uhai wa dunia. Wala al-akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora na yenye kubaki. Akawaambia sasa nimekubali na siwezi tena kusilimu na Muhammad sina haja naye, mimi nitachukua ngamia 100 hawa, lakini hapa mashambani hapa mjini itabidi niwapeleke hawa ngamia kule mashambani nikawafuge huko, watu wangu wako kule. Basi akapanda juu ya ngamia mmoja akasafiri. Walipofika kule, ile furaha aliyokuwa naye huyu bwana hakungojea ngamia akae ili aweze kushuka. Unajua ngamia ukiwa uko juu yake ni refu sana, ukikosea step unaweza ukaumia. Basi huyu bwana kwa furaha kungojea ngamia ishuke ikae, aliamua kushuka ngamia ikiwa imesimama. Basi alikosea step, Akaanguka kichwa kichwa, akapiga kichwa kwenye jiwe, akapasuka vipande viwili, alikufa hapo hapo. Marafiki wabaya. Ndugu zangu Waislamu, namalizia khutba yangu kwa kuwaulizeni maswali mawili. Hizi ibada zote ambazo unazifanya wewe na mimi, sikwambii maasi, nakwambia ibada. Unaswali swala tano, unasoma Qur'ani kila siku, unafunga saumu za sunna, unaamka tahajjud, unaamrisha mema, unakataza maovu, unawatendea wema wazazi wako, unafanya amri kadha na kadha. Hizi ibada zote ambazo unazifanya, Mungu yuko radhi nazo? Na swali la pili, tuchukue mfano leo ndo siku yako ya mwisho kuishi hapa duniani, labda hapa ndo tunaagana kwa wengine. Lau utaondoka duniani leo sasa hivi, Mungu yuko radhi na wewe? Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Nimetaja vipengele vinne tu, lakini ziko nyingi, takriban 12 au 13. Lakini wakati mwingine inshallah nikipata wasaa tutakuja kuendelea mahali ambapo tumeachia, ili kila mmoja apate kujua kuna jambo la hatari katika maisha yake hapa duniani ambaye inahatarisha uhusiano wake na Mungu wake na inahatarisha mpaka pepo yake. Na saa nyingine wewe hujui, unaenda tu. Hizi ni baadhi tu ambayo tumezitaja. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma 'anil khulafa'ir rashidin al-hudatul mahdiyyin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa 'anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا هادي الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطرين ويا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، اللهم ارحمنا رحمة نستغني بها عن رحمة ما سواك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.